Yes, okay, naam, karibu katika chaneli yako na huyu hapa ni IzowMusic, Izo Media, Izo Entertainment. Na siku ya leo bwana, nimekuja special kwa wewe mwalimu mwenye kishikwambi ama unaita tablet. Tablet bwana, imekuja na option moja ambayo inaweza kukusaidia wewe ukaweza kuitumia kama kompyuta mpakato, yani laptop, kwamba unaweza ukatumia wewe ukawa na user tofauti tofauti. For example, kama ya kwangu mnavyoiona hapa, nimekuja kwenye setting, then una scroll mpaka kwenye sehemu ameandika system. Yes, this, then nitaingia hapo kwenye system. Nitakuja advanced. Kisha ingia advanced, nitakuja multiple users. Nikifika kwenye multiple users hapa unaona tayari nimesha create new user na ndio ninayoitumia hapa kama tunavyoona tunavyo rekodi video yetu. Owner admin ndio simu yenyewe kama simu. Yeah, nikitaka kuswitch kwenye owner admin ni kama unavyoona hapana, na ndio mnakwenda kuswitch kama hivyo. Yeah, imejiswitch, imekuja mfumo kwa admin ndio owner. Na ukiangalia ile new user yangu mimi nimesha rename, nimeipa computer name, na nikitaka kuidelete nakuja hapo na delete, inakuwa nimeifuta kila kitu. Okay, sambamba na hayo kitu inakusaidia kwamba ukiwa na mtoto wako labda unataka ambaye yani mambo yako asiwe ya kwake, ya kwake na wewe asiwe ya kwako, hivyo unaweka, ukiweka new user, kila mtu akija, ukiwasha simu unaingia user ya kwako unaitaka, utaingia kwa password zako wewe mwenyewe. Yeah, naona hichi ni kishikwambi Android 11 kabisa chenye Pro, wanaita Proton, I don't know if I'm not mistaken. Yeah, Proton series. Hapa ninakwenda kudelete, huyu ni user wangu, nakwenda kumdelete kama hivi. Unaona po kuna switch new user, turn on phone call and SMS, una turn on. Then nikitaka kuwa delete nakuja hapa chini, kuna hiyo option iliyoko hapo chini hiyo. Hiyo option hapo chini imeandikwa delete user. Nitakapobonyeza delete user ni kwamba itafuta ile user yangu, kwa ni pamoja na mafaili yangu yote na documents zangu zote ambazo nitakuwa nimezihifadhi huko, lazima zitafutika. Kwa hivyo basi ukifanya option hii unatakuwa una uhakika kama ni vitu vyako ulisha copy. Nitakwenda kudelete kama hapo hivyo, then